Tukiwa bado tuko airport jijini Dar es Salaam, tumekutana na mwanadada Keisha. Unajua ni msanii wa muziki, lakini pia sasa hivi ni mwanasiasa mzuri sana, na kwenye majukwaa, kwenye tafrija mbalimbali umeshamuona akifanya mambo yake. Lakini leo tumekutana airport, hatujui anatoka wapi. Lakini pia hivi karibuni tumeona pia kwenye kipindi cha Coke Studio, lakini pia muziki tunajua bado upo kote kote. Keisha, mambo vipi?
Poa.
Hali ni aje?
Nzuri tu.
Okay. Siasa, muziki sasa hivi. Leo tumekuta airport, ulikuwa kwenye shughuli za kisiasa, muziki?
Zote zote.
Okay. Tulimuona kwenye Coke Studio karibuni hivi. Tukawa tumemiss sana yani ile sound. Hata mashabiki kwenye mitandao ya kijamii walikuwa na reaction tofauti kuhusiana na ile ulivyoimba na nini. Unaizungumzaje kwanza nafasi ya kwenda kwa Coke Studio?
Nafasi nzuri kwa sababu kila msanii anapenda kukua. Kwa hiyo na kujulikana. Kwa hiyo ni mmoja ya mimi kujulikana zaidi na sehemu zingine. Kwa hiyo ni nafasi nzuri sana kwangu.
So unahisi siasa itakuzuia tena sana huku kwenye muziki tofauti na zamani?
Watu wanashindwa tu kuelewa. Siasa sio kazi. Mimi nina nafasi, nina cheo tu. Muziki ndo kazi yangu na ndio inayonilisha. Watu wengi hawawezi kuamini, lakini mimi naishi kupitia muziki.
Kuliko siasa?
Siasa sifanyi kazi mimi kwenye siasa, na mimi ni kiongozi.
Kwenye siasa hakuna pesa. Kama kuna kijana ambao una menda mendea unajifanya kama kuna mtonyo huko.
Kama kuna kijana anakuja kwenye siasa akiamini kwamba atapata pesa, hapana. Siasa ni kujitoa, kufanya kazi kwa ajili ya watu, kwa ajili ya jamii. Hivyo. Yeah.
Kwenye muziki sasa tutegemee nini sasa kutoka kwako Keisha?
Kwenye muziki tegemeeni vitu vingi tu. Kwa sababu hii tayari nimepata nafasi hiyo ya kurudi kupitia Coke Studio, ina maana siwezi kukaa tu kimya. Lazima nikae chini nitafakari, nijue namna gani ya kurudi vizuri tena zaidi ya ambavyo nilivyokuwa.
Sikuchoshe sana, labda kama una lolote kwa mashabiki wako, kwa wadau, unajua unawaambiaje sasa mashabiki wako, wadau wa Tanzania, vijana wenzako, sababu pia ni kijana?
Nawaambia Watanzania tufanye kazi kwenye area yote ambayo wewe uko nayo, upo. Hakikisha unafanya kazi sana kwa sababu hakuna kama kazi. Bila kazi hatuwezi kusurvive. Bila kazi hatuwezi kufikia malengo yetu ambayo tumeyapanga. Kila kijana na malengo yake na kila kijana na ndoto zake. Kwa hiyo ili tufikie malengo yetu lazima tufanye kazi basi. Ni hayo tu.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana.